Kwingineko, baraza la magavana limeanza hatua ya kupambana na vifo vya kina mama na watoto wachanga kwa kutumia takwimu. Magavana hawa wameanza mikutano ya kila wiki ya kufuatilia hali ya afya ya kina mama na watoto katika kaunti zote 47. Mwanahabari wetu Murugi Gaki na taarifa hii.
Jitihada za kumaliza vifo vinavyoweza kuepukika vya kina mama na watoto wachanga vinaimarishwa na baraza la magavana kupitia hatua zinazotegemea data. Katika mkutano uliofanyika Naivasha, wadau walipitia maendeleo baada ya miezi 8 ya kuzinduliwa kwa dashibodi ya taifa inayofuatilia matokeo kote kaunti 47. Mkurugenzi wa afya wa baraza la magavana Hatra Ali alisema kwamba ingawa baadhi wanashika nyadhifa za uongozi, wachache tu ndio huonyesha matokeo ya kweli, akibainisha kwamba viongozi hao hushiriki moja kwa moja na wafanyakazi wa mstari wa mbele na kufanya kazi katika ngazi zao.
Some leaders are there, but there are some leaders who, beside their title, show us results. They come to the level of the frontline and engage with the frontline workers. And once you remove barrier, I think everybody can be able to access to you, even as a leader, probably you know where we need to go together.
Afisa mtendaji mkuu wa baraza la magavana Mary Mwiti alisema kuwa msisitizo katika ufuatiliaji, uwajibikaji na majibu ni muhimu kwa mabadiliko yanayopimika, akibainisha kuwa hii itatoa fursa ya kuweka vipaumbele vikilinganishwa na rasilimali na mkakati, na kusisitiza maamuzi yanayotegemea data yatoe tathmini zinazotekelezeka na hatua za haraka.
As we deliberate today, I encourage us to focus on a few areas. First, strengthening the use of data to inform decision-making and action. Every maternal and newborn death reviewed must lead to clear, actionable insights. It will be meaningful if we just review and have this data, but we sit on the data without doing anything. Action must follow.
Sam Murianga, afisa mwandamizi wa mipango Bill and Melinda Gates Foundation, alibainisha kuwa kwa kuangalia viashiria vya sasa katika Afrika, viongozi wamefanya ahadi na nchi nyingi zina malengo sawa ya mwaka 2030 kwa matokeo ya mama watoto chini ya miaka 5 na watoto wachanga. Hata hivyo, maendeleo yanatofautiana kulingana na ngazi za utekelezaji.
That when we look at the indicators in Africa, there's a lot to be done. Our leaders made commitments. If you go to almost every country in Africa, the target they have for 2030 is almost the same for maternal deaths, for under five, for the newborns. But in terms of getting there, we are at different phases, different stages.
Baraza la magavana linatumia mapitio yanayotegemea data kupunguza vifo vya kina mama katika hali ya maendeleo tofauti barani Afrika kuelekea malengo ya mwaka 2030. Murugi Gaki, Runinga ya KU.